Kwanza kuna tamaduni zetu sisi, kuna tamaduni zetu.
Lakini hizo tamaduni hata wewe mwenyewe ukizigusia wewe jisikize tu tamaduni, yani ni kitu duni, yani kuna tamaduni yani mimi nataka tuambiane ukweli ya
Sasa, mimi niongee kwa sababu najua kuna
Ongea Maskrepo.
Haya, leo.
Leo umekubaliana na kijana leo.
Hata hiyo neno nilibadilishe, niliita mila na desturi zetu.
Aha.
So hizi mila na desturi zetu pia tunazipatia heshima kwa upande mwingine, hata ingawa pia tumesoma na tumepiga hatua kidogo, but kuna mambo mengine ya kizungu ambayo tunataka kuadopt ambayo pia sawa.
Ehe. Ndio.
Ni hivi kwamba mwanamke wako kama kulikuwa mwatu wa pombe wakati ule ambao hamjaoana, sasa mnapooana mmekuja pamoja ni maisha mapya, maanake yeye labda alitoka kwao nyumbani kwao, labda wanakunywaga na wewe pia mlikuwa mnakunywaga. Sasa mna mpangilio mpya wa jamii yenu nyinyi wawili, mnaweza keti chini mkaasiria kwamba sasa tumeingia kwenye ndoa, hizi sherehe nyingi nyingi tupunguze, sababu tunaingia kwenye jamii sasa, watoto na nini na nini na nini. Sasa italeta picha mzuri, kwa sababu mimi najua wakati nilikuwa nakunywa pombe,
Ndio.
najua wakati wa kukunywa unaweza kukunywa na ukasahau mambo mengi sana ya nyumbani. So mkianza hivyo nyote wawili, hiyo nyumba itabaki.
Sasa ni mmoja wenu achague ama ni mwanamke? Mwanamke eh. Mimi hapo ndio nataka tulenge, maanake nasema tamaduni zilikuwa zinagandamiza kina mama, zilikuwa zinagandamiza kina mama.
Sasa mkuwe na mpangilio maalum na kwamba mnatoka, mnaweza toka hata kama ni nyinyi wawili,
Eh, ndio.
kaenda mahali mkapatapata watu watu.
Ngoja Maskrepo, umesema tena mnaweza toka wawili,
Anakuja pale pale ndio.
unarudi kwa mnaweza toka wawili.
Ya, lakini sasa vile ndio nasemaje, hakuna vile yeye anaweza toka peke yake
Eh. Ehe.
Eh,
aende kwa sherehe peke yake na mimi siko, ama labda pengine nimeacha kunywa pombe aende kutoka na peke yake.
eh.
Mm. Lakini kutoka nyote ni sawa.
Kama nimeacha mimi na tukakubaliana, bwana mama, mimi naacha pombe na wewe pia naomba uache, kwa sababu unaenda na nani?
Ah, sasa hapo umeongea vizuri.
Mm.
Ndio hivyo sasa.
Ehe,
Kwa hivyo kutoka nyote ni sawa.
Ukitoka toto wawili, unajua mimi ndio namlinda, na yule ni mtu wangu, na mimi anahitaji kuwa under security, under my security.
Of course, of course.
So, akienda hivyo peke yake, mambo yanaweza tokea mengine mabaya.
Sasa ile mimi nimekubaliana nawe 100 kwa 100, mke wako asiende pekee, manake pia katika ile hali ya kwamba akiwa mlevi anaweza kuingia katika mtego wa mtu mwingine.
So Waona watoto wetu bwana sisi, unakuta kijana ameoa au vijana wetu wa kisasa, eti mke wake anaenda bash
Eh, ehe, eh.
na mabeste zake wa kike,
Ah, hiyo hakuna.
kila waende bash, waende warudi usiku saa 2 usiku au saa 3,
Eh,
akiwa amekunywa pombe amelewa, rudi nyumbani. Sasa hiyo kitu inaudhi mwanamke.
in, inaudhi sana.
So kwetu kitamaduni, kwa mila yetu sisi tunaweza kusema mwanaume anaweza enda sherehe, lakini kwa mwanamke inaleta aibu na inaleta sura
Eh.
Mm.
mbaya. Wapi huko unaenda peke yako bila mume wako basi gani?
Uh,
Hatukatai sherehe, watu waende sherehe, lakini mtu aende na mume wake.
Maskrepo, naomba nikuulize swali kabla uchomoke.
Ulize.
Ukaenda na mke wako pale katika ile klabu eh?
Ehe,
Alafu unajua kuna wale wanaume pia na wenyewe wamekuja pale hawana watu, na bahati nzuri na wewe umemweka vizuri, umemtunza mke wako naye ana yani ako vizuri.
ndio. Eh,
Sasa mwanaume mwingine akija pale ataona kama na wewe pia na wewe labda yani ataona tabia za yule mwanamke mwingine ni za klabu.
eh.
Sasa akija kwanza kumchokoza pale mbele yako, wewe utachukua uamuzi gani? Utaanza kupigana?
Nasimama kama mwanaume na nimwambie ukweli, nimwambie ndugu, polepole, wewe ni mke wangu,
Sasa vijana wa Gen Z unadhani wanaweza kuelewa?
sababu unajua unaweza kuwa pale kwa klabu haihitaji iko ni kina nani watakuja hapo, haijasemekana mikora ndio peke yake ije klabu.
Sasa na wewe utapeleka mwanamke mahali ambako mke wako, kama we mke unamheshimu, huwezi kumpeleka klabu wewe haye.
Eh? Mm.
We ukienda kama uta
Kwanza tampeleka nini ya mtaani, Ya mtaani ikiwa hapo.
Hapa.
Bwana Kike,
Waju
ndio eh.
Ehe,
Sasa Mwatate kuna klabu huwezi kupeleka mtu mzee
ndio.
Ukapeleka nini mzee Lukaku.
Yani nimpeleke.